Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Harmonize Konde Boy kuwa amemjibu Diamond Platnumz kwa kumwambia kwamba brother, unajua Diamond alisema kwamba Harmonize ametoa hela ili watu wamfuate, au sio?
Yep. Wamfuate ya kweli.
Akasema kwamba sio kitu kizuri bwana, msanii kama kweli wewe unapendwa, acha watu wakufuate wenyewe.
Acha mashabiki waje wenyewe.
Acha kuwatupia hela. So Harmonize akaja akamwambia kwamba brother, hela kwa Kijapani inaitwa jeshi. Hela kwa Kijapani inaitwa jeshi.
Jeshi.
Kwa hiyo ukisikia jeshi jeshi, manake ni hela hela. Au tumemwelewa vibaya legend bwana? Unaona, ni ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize Konde Boy, au sio?
Da? Harmonize kama jibu kwenda kwa Diamond Platnumz kuhusiana kwamba mashabiki walipokuwa walikuwa wanatoa hela alafu wakawa wanaimba tu tunamtaka, hatutaki hela tunataka si ni vitu kama wanamtaja Diamond kwa Diamond sio cheki watu wanavyoimba si kwamba hawataki hela wanataka kuniona umeona kwa vitu kama vile.
Ya, kama jibu kwenda kwa Diamond.
Kwa hiyo Harmonize akasema hiyo hela ni jeshi, yani maana yake ukisikia hela hela ujue ni jeshi jeshi. Kwa hiyo ilikuwa ni jibu kwenda kwa Diamond.
Huyu hapa kwanza anasema kwamba amepaniki, atuoneshe video aliyokuwa anamwaga hela wakufuate. Kwamba atuoneshe video uliokuwa unamwaga hela ili watu wakufuate.
Nani Harmonize sasa ana kwamba Diamond amepanic aonyeshe video ambazo inaonyesha kwamba Harmonize yupo anagawa pesa ili wamfuate.
Maana Diamond kapani.
Mashabiki hapa, mashabiki wa timu pande mbili hizi.
Naona hapa Diva the Boss akaja akasema kwamba mikono juu. Kwamba amenyosha mikono juu, au sio?
Ameheshimu.
Ya, huyu hapa anasema kwamba Mondi kachanganyikiwa hapa. Jeshi kaamua kumjibu kisomi. Tembo ndo habari ya mjini bwana. Naona mwingine anasema kwamba bro, siku hizi una vijembe.
Harmonize siku hizi una maneno see.
Kwamba brother, siku hizi una vijembe.
Una siku hizi unatoa madongo bana, unashtua watu.
Huyu mwingine anamwambia kwamba Makonde una heka heka wewe. Sasa kwamba tatizo wewe unatumia nguvu nyingi sana. Mondi umwezi, hebu tulia bwana.
Kubaliana na hali.
Unaona?
Okay.
Kuna huyu hapa anasema kwamba nyie ndo mnatumia majungu. Sisi anasema kwamba sasa nani kaanza kati yetu au nyie?
Lakini nani alianza kupondea?
Nani alianza kupondea?
Unajua tu hata mimi nasema kwamba Diamond tu unajua yukotakiwa akaushe tu yani, hata asingeongea vile, hata kama alikuwa amesikia ingebaki tu kama sio tu, angeenda hata pale nyumbani akasema da, nilikuwa nasikia bana hii video watu wanaongea hivi na hivi na hivi, lakini akishaongea hivi akija kumjibu Harmonize anakuwa anachukua pointi nyingi sana.
Kweli eh?
Harmonize ndo anakuwa anaongelewa sana, lakini Diamond ndo hivyo kashaongea naye hapa kajibu. Kwa inaonekana huyu hapa ndo kajibiwa.
Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba mpambano mpaka sasa ndio draw. Ndio huko draw. Ila Konde Boy anashambulia sana.
Yaani manake anachukua point sana.
Sasa na jana kwa Shilole na nani?
Shilole na Uchebe.
Kwamba Uchebe bwana unaonekana unashambulia sana, lakini kwa sasa hivi bado mko draw.
Huko bado hapo ngoma draw, hakuna mshindi alionekana, lakini japokuwa Uchebe anaonekana kombe anaenda kulichukua. Kwa hiyo hapa Harmonize anakuwa anapita na watu wengi sana kwa sababu unajua yule ni kijana wa Diamond. Unajua ukionekana baba unapigana na mtoto au baba anakuzidia, unaonekana mzazi unaonekana wewe amezidiwa na mtoto wake si ni nini. Watu wanaweza kuwa wengi mashabiki kwa mtoto kuliko kwa baba.
Kweli.
Sasa baba akiendelea sana kujizidia na mtoto, itakuja hatua sasa aonekane amezidiwa, ameshiwa mbinu.
Achukue fimbo amchape viboko.
Itafikia hatua aanze kufikishana mbali zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba piga kazi kaka, waachie wao maneno ya kanga ndo nini? Ndo huruka yao.
Ndio huruka yao. Mambo ya talabu hayo. Unajua mambo ya kanga, mambo kanga ndo zinakuwa zinaandika maneno kama hayo unajua.
Okay. Kwa kweli kanga za zamani ndo ulikuwa hivi, sasa hivi hizo kanga zipo eh?
So ukuta imeandikwa maneno ya majungu majungu, waga zipo unajua, mara si mke mwenzio sikafanye fanya nini, sijui ni nini. Waga zipo tu, Uswahilini zipo, waweza acha kutengeneza vitu kama vile.
Huyu hapa anasema kwamba sasa mwenye maneno ni nani? Yeye atapewa topic story, anaandika mwenyewe mziki. Una maana gani huyo?
Sijaelewa, anapewa topic story.
Anasema kwamba sasa mwenye maneno ni nani?
Atapewa topic.
Yeye atapewa topic story, anaandika mwenyewe mziki.
Anaandika mziki mwenyewe mziki. Da, sijaelewa.
Huyu hapa anasema kwamba majungu sasa kaka mkubwa hayo.
Baba Levo huyo.
Huyu ni Baba Levo.
Akasema ni majungu sasa umeanza.
Kwamba majungu sasa hayo kaka mkubwa hayo.
Kwa maana yake ameona bosi wake kananili Kapigwa ka kichambo fulani hivi na dogo lake. Kwa anamwambia Majungu sasa baba bwana mkubwa. Da.
Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana ambazo wamemjibu Baba Levo. Wa kwanza anasema kwamba Majungu ameanza bosi wako wewe.
Da.
Kuna sasa kwamba mmeyataka wenyewe, hili ndo jeshi la mtu mmoja.
Watu ni hatari. Kwa hiyo Baba Levo anatembea.
Baba Levo anashambuliwa hapa. Kuna sasa kwamba huyu naye ndo katoka kuamka kutoka Wasafi Village nini, hata hajafuatilia mitandao hanaga kwamba hanangwa huyu. Bosi wako ndo kashaanza, wewe unye.
Ndo kaanza matatizo.
Bosi wenu
Kwa hiyo wamejibiwa mara moja, matatizo yanazidi kukua zaidi. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba nachojiuliza, kwani kataja HARMONIZE au mnatafuta booster?
Kwamba pale of course DIAMOND hakutaja mtu yeyote. Alisema tu kuna wasanii wengi wanagawa pesa ili watu waje mashabiki, lakini hasa mtu ambaye waliokuwa pale anasema hatutaki pesa, wewe ndo atakuwa amejihisi ni nani sasa, tumjui sisi. Labda alijibu HARMONIZE ndo mtajwa.
Huyu hapa anasema kwamba acha hizo bwana, kwa kuwa ameshakuwa bosi wako, eti acheni kihelehele.
Baba Levo huyo anawajibu watu.
Huyu ni mtu sio Baba Levo, anamwambia sasa Baba Levo.
Anamwambia Baba Levo, yani anaambia Ameshakuwa bosi wako.
Acha hizo bwana, au kwa kuwa ameshakuwa bosi wako.
Okay.
Kuna sasa kwamba Baba Levo kwamba mkuwaza sie tunamaliza. Au ndo mkianza.
Kianza. Ni hatari sana.
Anasema kwamba mkianza nyie sisi tunamaliza. Mwambie bosi wako domo huyo atukome.
Watu wana mambo lakini.
Kwa sasa kwamba mwana kulifind mwana kuligeti, ngoja sisi tumalize. Mmemshindwa mtoto wa Kariakoo, Majungu mmehamishia kwa Makonde, naye hapoi wala haboi. Anawakera kweli kweli.
Kwamba mtoto wa Kariakoo King Kiba ni mshindo. Hizi timu hizi jamani, timu zinazidi kuongezeka. Levi naye aje awaage Wasafi naye aanzishe kwa nani yake. Tuone itakuwaje, timu ziwe nyingi, yani kila mtu ana mashabiki zake.
Huyu hapa anasema kwamba mambo ya wanaume waachie wanaume, wewe kapiga story na Shilole.
Naambia uche nani huyu? Ni Baba Levo.
Baba Levo.
Kwa Baba Levo, oh, Baba Levo anamchukuliaje?
Eti mambo ya wanaume waachie
Waachie wanaume. Yeye akapiga story na Shishi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Baba Levo Majungu, kwamba Majungu nani? Jamani, jamani, ja yafanya Konde kwa taarifa yenu. Huyu jamaa kaandika vitu vitutu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba tena Baba Levo tena usirudie kuweka comment yako huku. Fala wewe. Akasema kwamba hiyo hii ligi waachie wenyewe Bongo Flava. Wewe nenda na kierere chako huko kwa Yanga.
Waachie wenye mziki wao. Hii vita wewe usiki Baba Levo. Waache wafanye wanaotaka kukifanya.
Huyu mwingine anasema kwamba hamo huo ndo wanaume, tumevumilia tumechoka. Bwai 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 kama bwai na iwe bwai, tuko pamoja bro.
Ni hatari kama mbwai na iwe mbwai. Ni vita vita, yani ukijibu tunajibu, ukifanya hiki tunafanya. Kwa maana yake hata watu wataanza kwanza kuonyeshana hela sasa, mimi na pesa, mimi nafanya kitu fulani, mimi nafanya nini, mimi na maendeleo haya, mimi nafanya mambo ni mazito.
Huyu hapa anasema kwamba eti jamaa amesema wewe unashobwa na mashabiki kwa kuwa wamekurushia pesa, kwa kuwa umewarushia pesa, wacha wakufuate wenyewe.
Atakuwa ni timu WCB huyo. Anafanya kama vile anashauri lakini anatoa kidongo.
Ni kama vile analeta taarifa.
Taarifa kama jamaa.
Eti jamaa anasema wewe unashobwa na mashabiki.
Umerusha pesa.
Kwa kuwa unawarushia pesa, wacha Wakufuate wenyewe.
wakufuate. Okay.
Naona hapa anamwambia kwamba na yeye kama anazo pesa atumie, ndo staili yake hiyo Konde Boy.
Majibizana hapa ni hatari, mashabiki tu yani. DIAMOND kashakaa pembeni, HARMONIZE kakaa pembeni, wamebakiza ni mashabiki wanajibizana wenyewe kwa wenyewe.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.